Yep. Mambo vipi? Ya siku ya leo nataka kuendelea kuelezea kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kutrade future markets ndani ya Binance. Jana tulishia katika sehemu jinsi gani ya kuweza, tuligusia jinsi gani ya kuweza kudeposit hela kwenye future. Ya future inajihusisha na vitu vingapi, sifa za future markets, hiyo wallet ya future ikoje. Kwa tutafungua Binance. Kishafungua Binance ya uta click sehemu imeandikwa future. Ya, sorry, future iko hapa down ya uta click future, then ukishaingia kwenye account yako ya future utachagua pair niliziongelea kwenye episode iliyopita. Pair zipo nyingi hizi hapa, uta click hapo kuangalia pair za kuweza kutrade. Pair zipo nyingi sana sana sana. Kwa mimi nina favorite ambazo nimezichagua, nitasema nitatumia Bitcoin na USDT. Bitcoin na USDT. Ukishachagua pair yako itakuja itakuonyesha hapo juu. Yeah. Utaenda uta click sehemu ambayo utaweza kuona candlesticks ili uweze kuona market iko ina analysis aina gani. Kwa siku ya leo niko napenda kuelezea kuhusu na kuelezea kuhusu jinsi gani ya kuweza kuingia market ili uweze kutrade. Kuna analysis nitazitoa leo, analysis mbili ambazo zitakusaidia uweze kuweza kutrade. Yeah. Kwanza kabisa analysis ya kwanza lazima ujue trend line ya market. Trend line ya market utabidi uijue kwa kuangalia katika time frames. Time frames nisema ziko za aina nyingi. Kuna time frame ya 15 minutes, 1 hour, 4 hours, 1 day and more. Manake kuna 1 week, kuna 1 month, 1 year. Yeah. Kwa utabidi unaiangalia markets in different way. Hii kitu cha kunote kichwani kwamba in 15 minutes is where we trade. It's where we trade. Yani hapa ndipo tunapofanya tuna press trade zetu. Lakini kwenye 1 hour na 4 hour na kuendelea huko tunaangalia analysis kwamba market kwa muda huu unaelekea wapi. Hii huko inatusaidia sisi kujua market inaelekea wapi kwa muda huo. Lakini in 15 minutes inatusaidia, yani ni platform ambayo unaweza ukaingia ku trade, special for trading. Sawa, unaweza ka trade in 1 hour lakini you might lose your money, kwa sababu kwa mfano umeona hapa jinsi inavyoonekana na and in 15 minutes jinsi inavyoonekana. Sawa. Kwa kama utakuwa na pesa ndogo ukaingia na margin kubwa na leverage kubwa, utakuwa umepoteza pesa yako, afu ukiwa umeangalia kwenye 4 hours au 1 hour, kwa sababu zile pale kila candlestick moja inatengenezwa ndani ya lisali moja. Kwa utakuta ba candlestick zimekaa zimetengenezwa ndani ya masaa 12 na haziwezi kuwa nyingi, zinakuwa candlestick 12 manake. Ya, hazitaweza kufanya uwezo ukaona figure vizuri, ila zitakusaidia wewe kuweza kufanya analysis. Kwa hiyo tunakuja kwenye 4 hours ili kuweza kuangalia analysis. Nimesema analysis ya kwanza ni tunafanya candlestick, tunafanya trending, trend line. Lazima ujue trend line ya market. Mfano mzuri wa trend line ya market nitakuonyesha. Trend line ya market kwanza ni unakuwa ni line ambayo inakuwa ni parallel, ambayo itakuonyesha kwamba market inaelekea wapi. Jinsi ya kuweza kudetermine hiyo trend line, kitu cha kwanza kabisa ili uweze kuijua trend line inabidi uweze kuzoom in, I mean uzoom inakuwa ni zoom out in ya una zoom in your figure, una zoom in kwa kiasi fulani, sio sana, una zoom in kwa kiasi fulani. Baada hii itakuwa ndo step ya kwanza, lakini step ya pili itakuwa ni unachora mstari wako, na mstari wako unabidi uguse notch. Nasema notch vilele kwa tukiwa tunataka kusell, maana yake tutagusa vilele kwa upande wa juu kama hivi ninavyoenda, na vilele hivyo vio kuanzia viwili Na kuendelea, ya kitu kama hicho. Ukiangalia vizuri itakuwa imegusa hapa hapa, itakuwa point yetu namba 1. No, hapa point namba 1, point namba 2 itakuwepo hapo, ya point namba 3 itakuwepo hapo, imegusa. Itakuwa imeshagusa tatu na kuendelea, kwamba hii direct market itakuwa inaenda chini pale inapogusia. Kama ushagusa sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, itapokuwa inagusa tena kwenye sehemu ya tatu ikarudi juu, lazima market itarudi chini tena, lazima market itarudi chini. Hiyo ni analysis ya kwanza, kwa uta sell. Na jinsi ukisha sell lazima una trend zone. Ukisha sell lazima una trend zone. Trend zone ni nini? Trend zone ni nasema ni mistari ambayo inakuwa inalala, mistari ambayo ya ulalo inakuwa kama hivi. Ah, sorry. Trend lines inakuwa ni mistari ambayo imenyoka kabisa, imelala hivi ya kama hivi nilivyoweza kunyosha hivyo, hizo zinakuwa trend lines. Lakini trend lines sasa tunasema hizo ndio mistari ambayo imelala. Trend zone, trend zone ni ule mstari ambao unakuonyesha kwamba market itaelekea, itashuka labda kwa kiwango fulani ama itapanda kwa kiwango fulani. Mfano tuchukue hapa ndio tufanyie trend zone yetu hapa. Kwa direct kama mtu alibuy hapa, no, mfano mtu akasell hapa, tunasema tuliweka hapa trend lines. Oh. Right. Yeah. Mtu tunasema tuliweka hapa notch, tuliweka, tuligusa notch ya kwanza, tukagusa notch ya pili. Sorry, kuna matatizo na hizi nani leo. Yeah. Yes. Kama hivyo ishagusa notch mbili. Sasa sisi tunataka tubuy tukiwa tunataka tu sell, tuna sell. Nilisema huku kwenye future bwana, unachotakiwa kufanya, bei ikipanda una sell, ikishuka unanunua, ama ikishuka unanunua, ikipanda unauza. Yani bei ikiwa juu unauza, ukiwa chini ikishuka tunanunua, ikiwa chini unanunua, ikiwa juu tunauza. Kana unakuwa na make profit kwamba bei ikishuka na ikipanda una make profit. Kwa mfano uishagusa notch ya kwanza, tulisema ilikuwepo hapo, notch ya pili hapa. Unasema sasa kwenye pointi hii hapa mimi na sell, no, sa ukasell, ukaamua kusell. Je, pointi yako ya kwanza ambayo itakufanya ili uweze kugundua kwamba unaweza ukabuy wapi ili uweze kupata profit, ndio tunatumia trend zone. Trend zone itakusaidia wewe. Say trend zone kwa mfano hapa tunaangalia pointi ya kwanza, yani tunasema ambapo ilitokea katika trend zone kunakuwa kuna resistance na supporting. Hii ni supporting. So hapo niponyoshea hapa ni hii ni supporting zone. Kwa ile market itaposhuka itashuka mpaka kwenye ile supporting zone. Kwa utavuko umesell, hakikisha usiweze kuvuka kwenye supporting zone. Ni bora ukawa juu ya supporting zone au sawa sana supporting zone, kana kwamba market haiwezi kushuka zaidi ya hapo. Kwa hii hapa inaweza kuwa ni supporting zone ya kwetu ya kwanza kabisa kwenye market. Kwa target yako umesell hapa, kwa utakuja kuuza hapa. Sawa, tumeelewana? Utakuja kuuza hapa kana kwamba huku market huijui inaelekea wapi. Market ilikaa kama hivi. Yeah, market ilikaa kama hivi. Kwa huwezi jua huku market itaelekea juu ama itaelekea chini. Kwa supporting zone ya kwanza itakuwa ni hii hapa ambayo ni tunaita trend zone. Huu mstari tunaita trend zone. Kwa ukishajua trend line kwamba market inaelekea down, utasell. Ukisha sell kwenye supporting ya kwanza kabisa kutoka kwenye figure yako ya 4 hours au 1 hour ambayo utakuwa unaiona au 15 minutes itakuwa na kuonyesha pale, ndipo utaweka target yako ya kwanza kupata profit. Je, utakuwa unafanya observation, utaangalia hiyo market iliyofika hapo, je, inazidi kwenda chini? Kama izidi kwenda chini, you take your profit and leave the market, tulia. Ukitaka ukiona inazidi kwenda chini, inazidi kwenda chini, inazidi kwenda chini, you might be patient ili uweze kugain more profit. Ila kwa risk management it's better you take your profit and na kutulia, usiwe na tamaa kwenye future bwana. Ukiwa na tamaa una lose money. Ukiwa na tamaa kwenye future utapoteza kiasi kingi sana cha fedha. Kwa it's need patient And it's need akili sana, pia haihitaji tamaa. Hivyo ndivyo future kwenye kutrade. Kwa hiyo nimeelezea hapa jinsi ya kuweza kutrade kwa hizo, nimetoa analysis mbili, ya kwanza ikiwa ni trend zone, ni trend line, na ya pili ni trend zone. So ya tukisema, nilisema kwamba ukiwa unachora mstari wa trend line kuelekea, ukiwa unataka kusell utakaa ni juu na utagusa zile most notch, zile most touch ambazo ni sehemu ambazo zilipanda sana notch. Kwa mfano tuseme hapa itakuwa ni moja, ilikuwa ni 2, sijachora vizuri kwa sababu ya hizi arrows haziko clear, tatu, kwamba hiyo ilikuwa my two touches kwenye notch zinakuonyesha kwamba hii market inaenda chini, inakuwa ni ishakuonyesha, au at least two touches inakuwa zina tayari kuverify kwamba hii market inaenda down. Kwa hiyo inachofuatia kigusa tena kwenye notch, kwenye ile trend line yako una sell. Lakini kwenye kubuy tunasema mstari wetu, mfano mzuri natumia hapa, tunasema mstari wetu wa trend line tutauweka down, hatutauweka up, maana yake tutauweka huku down, kana kwamba mstari wako utakuwa unafanania hivi, na wenyewe inabidi uguse more than two notch. Ya iko clear kutokana na hizi arrows. Oh, sorry. Ya, au uta click hapa utengeneza trend line, uta click hapa, uta click hapa na ishakuletea hivi, uta click drawing. Kwa utafanya drawings, simu yako direct ita rotate kutokana na kioo cha simu ni kidogo, kwa ita rotate. Ingekuwa ni PC isinge rotate, ingekuonyesha. Nataka kuonyesha jinsi ya kuweza ku draw hizi trend lines. Here we do like this. Utaizoom kama nilivyokuambia, step ya kwanza ni una zoom, step ya pili uta click. Kwa utakisha zoom uta click hapa uweze kuchagua trend line. Yeah, trend line inaonekana hapo. Ukisha click trend line utakuja ku click notch ya kwanza kabisa huku down, utapanda naye. Nimesema kwenye ukitaka kuba, afu utakuja ku click na notch nyingine labda huku juu. Kwa hii direct market ilikuonyesha kwamba imeshagusa notch zaidi ya mbili. Notch ya kwanza ilikuwa ni hii hapa ulioanza nayo, notch ya pili ilikuwa ni hii hapa, notch ya tatu hii hapa, notch ya nne hii hapa. Kwa hiyo ukishagusa notch ya kwanza na ya pili, na kwa mimi hapa nilivyofanya observation kwenye markets, ikigusa kwenye trend line, ikigusa notch ya kwanza na ya pili, kabla ikiwa inagusa notch ya tatu tu, kama kuna market inakuonyesha kwenda juu, buy; ikiwa kwenda chini, sell. Usisubiri notch ya nne. Notch ya nne inaweza isitokee ama ikatokea, yani market inaweza ikaturn. Kama sellers walikuwa ni wapo kwenye control of market, wanaweza katurn buyers wakawa ndo in control of market. Kwa hiyo ndio ina analysis ya kwanza kwenye trend line, inaitwa trend line. Na analysis ya pili ni trend zone ambayo inaweza kukusaidia, ambayo nimeelezea kwamba mfano, anyway, mfano una hii hapa, utachora mstari wako ambao umenyoka, ambao unazigusa zile sehemu, kama ni sehemu za chini kabisa ambapo market ili turn, tunasema supporting zone, market ili turn. Nyingine unaweza ukaweka hapa pia, tunasema ni supporting zone pia. Hapa ndipo market ilipo turn. Hizi ni trend zone, kana kwamba kama uta sell hapa, kama uta buy hapa, utapoenda kusell hakikisha market ilipoweza kuturn kwa mara ya kwanza kupanda, yani tunasema tunaiita resistance ya kwanza kabisa. Resistance ya kwanza ukiangalia ni hii hapa kwenye hii frame yetu, kama ulibuy hapa, ano, hii hapa ndio resistance ya kwanza, hii ni resistance ya pili. Kwa hapa ndipo utapokwenda kusell, utapoenda kusell kutake profit, hiyo ndio itakuwa ni ya kwanza. Huku manake sisi hatukujua kama soko lingeweza kufika hapa, ndipo soko lingeweza kuturn kwa mara ya kwanza, lakini labda buyers wakawa wapo kwenye control of market, soko likazidi kupanda zaidi na zaidi likafika huko juu. Ya hivyo ndio vitu vya kwenda kuobserve. Tuchukue mfano mwingine wa trend zone ya huu hapa. Nitaweka trend zone yangu itakuwepo Nitasema itakuwepo hapa, nitanyosha mstari huu hapa. Kama mtu aliweza kubuy tunasema hapa alisell, hii market ilianzia hapa ikapanda ikapanda ikapanda, mtu akasell hapa. Tunasema trend zone zipo nyingi. Kwa sehemu ya kwanza market ambapo iligoma kwenda down, ili resist au ili supporting zone ilikopo ni hapa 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 hapa, ndipo itakuwa ndo first yako target. Hapo utanyosha mstari mnyofu kwa ajili ya trend zone line ambao ndo huu hapa nimeuweka mstari mnyofu ambao tunasema utapoenda pale kugotea ndipo itapokuwa buying ya kwanza kabisa. Buying yako ya pili itakuja kukaa hapa ambapo utanyosha mstari wako wa pili. Ukiangalia market huku tulikuwa tujui kama market kama ingeweza kufika, lakini angalia trend imeenda, market imepanda, lakini mwisho wa siku itakuja kushuka. Market trend zone ni ile sehemu ambayo market itarudi tu, itarudi tu, either ita turn again hiyo sehemu yeah, hivyo. Ukishajua hizo analysis, so you can be able to press your order. Unaweza ukaenda ku press your order. Unaenda kukishaangalia market, kwa mfano kama hapa nimeshaangalia market, naweza nikasema hii market itaenda 33,000, hii market itapanda mpaka 34,000, itaweza kurudi hapa juu. Hapa itarudi hapa, market itaweza kurudi hapa. Market itarudi hapa, inaweza kurudi hapo kwenye 34,000. Kwa hiyo sasa hivi iko 33,456. Kwa hiyo hii market itapanda, itaenda juu. Lakini first target yangu mimi nitaangalia, je, trend zone yangu nitaweka, je, market ilivyopanda ikaturn wapi? Hapa nikiangalia kwa hii figure inanionyesha ni hapa hapo, yep, hapa. Kwa hiyo ndio maana nikasema inaweza kapanda mpaka kwenye 34 kwenye hii figure yangu kwamba inaonyesha ndipo market iliweza kuresist kuendelea kupanda. Kwa hiyo ndio itakuwa first target yangu, lakini second target yangu inaweza ikawa hapa kwamba market inaweza kuwa ni 35,000, market kwamba ili resist kwenye 35, lakini third target yangu inaweza ikawa ni hapa kwenye 36. Kwa hizi kutokana na zile, the more unavyoweka target the more the time to take the market, kwamba target yako ya kwanza inaweza kufikia ndani ya masaa 2 au matatu, target yako ya pili inaweza kufikia ndani ya masaa 12 hadi 24 hours sometimes, target yako ya tatu inaweza kutumia 2 days, sometimes up to weeks. Kwa hiyo it's matter of time and patient, lazima una uvumilivu. Hivyo ndivyo unafanya trend line. Kwa hiyo ukisema mfano mtu aliweza kusell, tunachukulia mtu ambaye ameweza kusell, labda ambaye alisell hapa. Kwa hiyo tunasema first target yake ya kwanza, tunaangalia market return kwa mara ya kwanza ni wapi, utachora mstari wa kwanza mnyofu. Hapa ndipo market iliweza kuturn kwa mara ya kwanza. Kwa hapo ndipo itapokuwa trend zone yako ya kwanza, kwamba first target itakuwa ni hapa. Na second target yako utakuja kuangalia sehemu ya karibu ambapo market iliweza kuturn ni wapi. Utakuja kuangalia ni hapa. Utaweka mstari wako ambao umenyooka kabisa. Hizi arrows hazikai vizuri. Yeah, something like this. Mstari ambao umenyoka kabisa. Kwa hiyo ndio itakuwa second target yako ambao utake profit kutoka na patient yako, lakini it's better to take profit on first target. Second target huwezi jua kama market itafika huko. Sometimes it may turn and go against what you have hivyo ulivyofanya analysis yako kwa hivyo. Kwa mfano mimi hapa nitasema market itapanda, itaenda juu. So analysis yangu nimefanya kwa sasa hapa nitasema market itaenda juu. Itafika first target yangu ku sell market nimebuy, nitabuy itakuwa kwenye 34,000. Nitasema buy 34,000 ndio itakuwa target yangu ya kwanza, 34,500. Yeah. Hivyo. Kwa nitavyoenda kutafuta kubuy, nita click buy. Itakuja huku. Huku tuna buy long au tuna sell. Kwa hapa nita place order yangu kwamba mimi nanunua kwenye 33 labda 450. Kwa hapa nita click 33,450. Nitaweka amount ya Bitcoin nataka kununua labda ni 0.05. Lakini kumbuka, nilisema kumbuka, kabla huja place your order, maana ukibadilisha pair hapa, ukibadilisha hizi pair na hizi isolated itabadilika itakuwa close, na hizi margins itabadilika itakuwa 20. Kwa lazima uset isolated Na make sure una set margin leverage ya 5 kwa kama ni beginner ambaye unajifunza, ili usiweze ku lose money for risk management. Ila for if you are a pro, you can manage, you know how to manage the risk. Unaweza ukaweka leverage kubwa at least up to 20, yeah, usivuke 50. Oh, usivuke 50, sio nzuri, ni hatari sana. Yeah. Nilizielezea jana hizi leverage zina kazi gani, so kwenye episode iliyopita. Yeah, hivyo uta place order yako kwa utabuy hapa, uta place buy long hapa, uta place buy long. Kwa mimi nitaisubiri market mpaka ifike 33,450, inaweza ikashuka ika fluctuate mpaka hapo, lakini ndio itakuwa hivyo. Kwa hivyo uta confirm buy. Kisha confirm buy itakuja mimi kuna insufficient hivyo yenyewe itakuja direct itakuja kwa open order, open order, open order hapa, itakuja hapa kama order yako itakuwa bado haijakuwa ni position. Kama bei itafika kwenye 33 kwenye market kabisa, real market ikafika 33,450, itakuja kwenye position huko kwenye order itatoka. Ikishakuja kwenye position, market order yako itakuwa tayari ipo kwenye market. Kwa kitachofuata kwenye episode inayofuatia nitaelekeza jinsi gani ya kuweza ku stop loss na stop profit, how to take profit and stop loss, ili uweke stop loss na stop profit. Ila kwa leo nitaishia hapa, uweze kujifunza taratibu, uweze kujifunza hizo analysis mbili nilizoweza kuzitoa, trend line na trend zone. Usisahau kusubscribe na kulike video na kuweka kwa ku turn on notification for more videos. Thank you.